Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, milango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Ijumaa, na siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inatokea hapa hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kwenye taarifa hii hapa itakuwa si mara yako ya kwanza kuisikia, ila imevuma tena siku hii ya leo, na niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi zaidi kuhusu jambo ambalo limetokea siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii. Bwana, kwenye taarifa hii hapa nitamzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy, pia vile vile nitamzungumzia chawa wake na usi mwingine bali ni Mwijaku ama DC wa Instagram, lakini pia vile vile nitamgusia kwa mbali mtu mzima H Baba mtoto wa Mwanza. Kwa hivyo basi nitazungumzia watu wakubwa watatu katika nchi hii nzima ya Tanzania, yani H Baba, Mwijaku na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize. Hivyo basi naomba masikio yako kama dakika mbili tatu hivi uweze kunisikiliza na tuweze kuelewana vizuri kabisa vile vitu ambavyo vina trendi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule pale wa Instagram. Basi nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikitrendi kweli kweli katika mwaka 2021 ni swala lile pale la Mwijaku na Baba Levo na mtu mzima H Baba kuhusu kumpiga mavita kubwa kweli kweli mtu mzima Harmonize. Na tunafahamu kwamba Harmonize kama yeye Harmonize katika mwaka 2021 aliweka wazi kabisa na kusema kwamba hahitaji chawa wowote katika game lake la Konde Gang. Hivyo basi wakina Mwijaku na H Baba wakae mbali kabisa na familia yake ile ya Konde Gang, lakini pia vile vile mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki waliomba radhi kwa kile kitu ambacho amefanya mtu mzima Mwijaku na mtu mzima H Baba, na pia vile vile mtu mzima Harmonize aweze kuwasamehe na aweze kuwa moja kati ya familia ya Konde Gang. Sasa bwana, tunafahamu wazi kabisa kwamba moja kati ya wachawa makubwa wa timu nzima ile ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Chawa Pro Max kama vile kujiita mwenyewe, namzungumzia DC wa Instagram ama Mwijaku. Mwijaku siku ya leo afanya jambo kubwa kweli kweli, na jambo hili ambalo amelifanya siku ya leo limerudisha historia ile ya nyuma kati ya Harmonize na mtu mzima H Baba. Yani inamaanisha kwamba mtu mzima Mwijaku bwana amefungua mambo mazito kweli kweli ambayo H Baba yafanya na Harmonize kutofurahia mambo hayo mpaka hivi leo kutokuwa na uhusiano mzuri kati ya H Baba na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, ni kwamba mtu mzima Mwijaku bwana siku ya leo amefunguka mambo makubwa makubwa mno, na hii ni kama siri ambayo ameitoa siku hii ya leo kuona nini ambacho kilitokea katika watu hao wawili, yani H Baba na mtu mzima Harmonize katika timu nzima ile ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba mambo yalitokea mengi mengi huko nyuma, lakini pia vile vile moja kati ya sababu ambazo zilimfanya mtu mzima H Baba mtoto wa Mwanza kukaa mbali kabisa na timu nzima ile ya Konde Gang, ilisemekana kwamba aliimba nyimbo ile ya Attitude akiwa yeye H Baba, mtu mzima Harmonize na Awilo Longomba. Hivyo basi katika nyimbo ile ya Attitude hakupata hata shilingi 100, yani katika nyimbo nzima ile jinsi alivyoimba na jinsi alivyopoteza muda wake hakupata hata senti 5. Hivyo basi ni jambo ambalo mtu mzima H Baba kwa mujibu wake mwenyewe alisema kwamba jambo hilo lilimkera kweli kweli na kuona wazi kabisa kwamba vijana hawathamini mchango wake katika muziki huu wa Bongo Flava. Hivyo basi inabidi akae mbali kabisa na mtu mzima Harmonize na pia vile vile akae mbali kabisa na timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, hilo ni jambo ambalo lilikuwa likimake headline sana katika mwaka 2021, lakini siku hii ya leo mtu mzima Mwijaku akiwa kama moja kati ya wanafamilia ya timu nzima Konde Gang ametoa sababu nyingine kubwa kuliko, na hii ni sababu ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu. Basi siku hii ya leo naenda kuelezea kinaga ubaga nini sababu hii ni ipi, na pia vile vile kwa nini ameongea hivi mtu mzima Mwijaku, na nini ambacho kilitokea enzi hizo kati ya H Baba na mtu mzima Harmonize. Mambo ni moto kwelikweli katika mwaka 2022, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Mwijaku bwana ameshajirudi vizuri kabisa katika timu nzima ile ya Konde Gang, ila tu bado upande mzima wa H Baba kurudi katika timu nzima ile ya Konde Gang.
Bwana, labda tuende haraka haraka nikwambie nini ambacho kilipelekea mpaka mtu mzima Mwijaku kuvuja siri hii hapa. Ni kwamba aliweka wazi na kusema kwamba leo hii ukizungumzia watu ambao wanakuwa na influence kubwa katika game kubwa la muziki Bongo Flava ni Mwijaku na Baba Levo. Yaani watu hao wawili ndio mainfluencer wakubwa kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Yaani Baba Levo yuko katika upande mzima wa WCB, lakini Mwijaku yupo katika upande mzima wa Konde Gang. Hivyo basi wao ni wadau ambao wanachangia mchango mkubwa sana katika game hili la muziki wa Bongo Flava na kusababisha record label hizi kubwa mbili kupata wafuasi wengi, lakini pia vile kuchangamsha game la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kila mtu amekuwa akivutia kamba kwa upande wake ama kwa timu yake. Yani Baba Levo akivutia kamba WCB na Mwijaku akivutia kamba timu yake nzima ya Konde Gang. Sasa bwana, siku hii ya leo mtu mzima Mwijaku ameweza kufungua na kusema kwamba wao ndio mainfluencer wakubwa wawili katika game hili la muziki wa Bongo Flava, yani Baba Levo na mtu mzima Mwijaku. Lakini watu wengine wote ni kama wanatafuta ujiko, ni kama wanatafuta hela na ni kama wanatafuta umaarufu. Hivyo basi alimzungumzia kiundani zaidi mtu mzima H Baba baada ya kutoa sababu nyingi za yeye kutowepo katika timu nzima ile ya Konde Gang. Lakini moja ya sababu alisema kwamba inasemekana kwamba mtu mzima H Baba alikuwa akitaka apangiwe nyumba, yani apangiwe nyumba mitaa Mbezi Beach, lakini pia vile vile apewe usafiri, lakini pia vile vile agewe kila kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake ya hapa Tanzania, yani kuanzia mavazi, chakula na mahitaji yote. Basi mtu mzima Harmonize aweze kumhudumia mtu mzima H Baba mtoto wa Mwanza. Hilo jambo ambalo alilifanya mtu mzima Harmonize kwa miezi kadhaa, lakini yeye alifanya tu kwa mapenzi, ni kama mshikaji, ni kama legend katika muziki huu wa Bongo Flava na kumsapoti kama kaka yake H Baba katika game hili la muziki Bongo Flava, lakini kupata nafasi mtu mzima H Baba kuendeleza yeye mwenyewe huo utaratibu katika maisha yake ya hapa Dar es Salaam Tanzania. Bwana, jambo ni kwamba Baba Levo jambo ni kwamba Mwijaku amefungua na kusema kwamba mtu mzima Harmonize bwana alichukizwa kwa kitendo ambacho akifanya mtu mzima H Baba baada ya kutaka kila kitu amwegemee yeye, yani kuanzia chakula, mavazi na kodi za nyumba amtegemee yeye, hadi magari amtegemee. Hilo ni jambo moja ambalo lilisababisha mtu mzima Harmonize kukaa mbali sana na mtu mzima H Baba, kwa sababu kwamba ni mtoto wa kiume, hivyo basi haitapendeza kama kila kitu akikitegemea kwa mtoto wa kiume mwenzie katika utafutaji huu wa riziki wa jiji hili la Dar es Salaam katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, ujumbe ni kama huu ambao mtu mzima Mwijaku ameweza kuvujisha siku ya leo na kusema kwamba hiyo ndio siri kubwa ya mtu mzima Harmonize kukaa mbali na H Baba. Hivyo basi ukiwa mdau, dondosha comment yako na pia vile vile make sure una subscribe.